Bana, mambo vipi mtu wangu ambao unatazama channel hii ya Special for You Tanzania? Queen Darleen Amchana Tanasha Donna Oketch ambaye ni wifi yake huyo. Siku chache baada ya mkali wa Bongo Flava Nasib Abdul Diamond Platnumz kumtambulisha nyumbani kwao mchumba wake Tanasha Donna Oketch, dada wa msanii huyo Mwanahawa Abdul, Queen Darleen amebuka na kubwatuka maneno makali dhidi ya wifi yake huyo. Maneno hayo makali yamekuja mara baada ya Queen kubanwa maswali kuhusu uwepo wake katika tukio la utambulisho wa Tanasha uliofanyika hivi karibuni kwenye nyumba mpya anayoishi Diamond Platnumz iliyopo maeneo ya Mbezi Beach kwa Zena jijini Dar es Salaam. Kwenye tukio hilo la utambulisho tuligundua kuwa kuna taarifa karibu wale ndugu wote wa karibu wa Diamond Platnumz walikuwepo isipokuwa Queen. Walionekana wakimkaribisha Tanasha ndani ya mjengo huo wa kifahari siku hiyo ni mama Diamond Platnumz, Sanura Kasim aka Bi Sandra, Juma Lokole rafiki wa familia na Esma Khan dada yake Diamond Platnumz. Baada ya kuona Queen ambaye ni dada wa Diamond Platnumz ambaye wanachangia baba hayupo katika tukio hilo lililoambatana na chakula cha jioni, tuliamua kutaka kujua kulikoni. Baada ya kuzungumza na vyanzo mbalimbali vilivyopo ndani ya familia ya Mondi, ilidaiwa kuwa Queen hakuwepo kwenye mnuso huo kwa sababu haziivi kivile na Tanasha. Tunajua Queen yeye katika wanawake wote wa Diamond hakuna mwanamke ambaye anamkubali zaidi kama anavyomkubali Zari. Yeye chaguo lake ni Zari na si mwanamke mwingine, ndio maana unaona hana time na Tanasha. Esma na mama yake wao hawana shida, wanaunga mkono mwanamke yeyote ambaye Mondi atawatambulisha, alieleza mmoja wa watu wa karibu wa familia ya Diamond Platnumz. Alipoulizwa kutokuwepo katika hafla hiyo, Queen alianza kwa kuhoji kuna ulazima gani kuwepo, kwani Tanasha ni mtu wa kawaida tu, kwani Tanasha si mtu tu kama walivyo watu wengine? Jibu lililoonyesha dhahiri kwamba endapo Queen angekuwa na maelewano mazuri na mrembo huyo angemnenea mazuri, na pengine kama alikuwa na udhuru wa kibinadamu ulimfanya ashindwe kutokea siku hiyo angeusema. Alipoambiwa kwamba alipaswa kuwepo kwa kuwa ile ilikuwa ni shughuli rasmi ya familia, Queen alisema hakuona umuhimu. Kitu alichojibu ni hiki hapa: kwa nini tugandane gandane, si nilishamuona kule Kenya, alioji Queen kwa sauti ya ukali kidogo. Kama hiyo haitoshi, alipobanwa zaidi katika mazungumzo hayo, licha ya kutoeleza moja kwa moja kwamba hamkubali Tanasha, alitoa kauli iliyoashiria kuvunja undugu wake na Diamond. Maneno aliyosema ni haya hapa: niwepo wakiwa pamoja wanaenda kutambulishana, kwani mimi mwanafamilia, mimi si ndugu wa Diamond, mimi ni msanii wake tu, alisema Queen Darleen na kukata simu, na hata alipopigiwa tena hakupokea. Penzi la Diamond Platnumz na Tanasha limeibuka mwishoni mwa mwaka wa 2018 huku likionekana kutokubalika na baadhi ya wanafamilia akiwemo Queen. Kabla ya Tanasha, Diamond alimwagana na mrembo wa Kiganda Zarina Hassan aka The Boss Lady aliyezaa naye watoto wawili ambaye anaonekana kukubalika na Queen pamoja na wafuasi wengi wa Diamond katika mitandao ya kijamii. Una maoni gani kutokana na hayo majibu ya Queen Darleen kulingana na mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha? Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini.